Tunakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti kuiangalia yale ambayo yamejili, vichwa vya habari mbalimbali vilivyogonga katika upande wa magazeti. Gazeti la kwanza ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa habari yake mbele kabisa, habari hizo inasema aliyekuwa mgombea wenyekiti Chadema katika mahojiano maalum ameichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande, agusa hoja nyeti, ashauri serikali itoe fidia kwa waathirika wote wa vurugu, akisisitiza serikali tatu katika mjadala ujao wa katiba mpya. Lakini pia WHO yaidhinisha dawa mpya malaria kwa watoto. Rais, habari picha inaonyesha Rais Samia hapa upande wa kushoto chini huku hatima ya muungano iko mikononi mwa vijana, ameyazungumza Dr. Samia. Lakini pia onyo limetolewa juu ya kupungua kwa mshikamano miongoni mwa vijana. Serikali yaendelea kuweka mazingira bora kabisa kuwezesha kundi hilo kubwa. Ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia na habari nyingine nasema kwamba habari picha inaonyesha Trump, lakini pia caption imeandikwa aliyetaka kumuua Trump kwa risasi anaswa kufikishwa mahakamani leo. Ukurasa 19 wa gazeti hili. Juu kabisa gazeti hili nasema kwamba serikali yachukua hatua ripoti ya Nipashe watoto wa mtaani na wasomi waja na mbinu 7 za kuongeza mapato ya kodi. Nina gazeti la Uhuru kweli daima mkononi mwangu hapa. Habari yake mbele uza inaonyesha kwamba Dr. Samia akihutubia na baadhi ya watu. Caption imeandika Tanzania ni imara. Kuna baadhi ya vitu vimeandikwa hapa, kauli ya Mheshimiwa Rais Samia aliyotoa katika kongamano la kuadhimisha miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kuna baadhi pia mambo yameasisitiza hapa, na kumbuka Dr. Samia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini pia habari nyingine, habari picha inaonyesha Dr. Nchimbi, lakini pia caption imeandikwa Dr. Nchimbi agusia nafasi ya wanawake, ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia caption imeandikwa Dr. Mwigulu ataja sifa za Rais Samia. Caption hapa na pia habari ya picha yake ikionyesha akifanya mazungumzo na baadhi ya watu. Trump anusulika na risasi akiwa hotelini, na wanasiasa wapongeza jitihada za hoja ya muungano kutatuliwa. Ulega nika mpango wa kuboresha jiji la Dar es Salaam. Na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti bora kabisa, habari uza ya mbele kabisa, pande mbili za maridhiano. Kuna mambo matatu yameandikwa hapa na picha inamuonesha Jaji Chande akizungumza, lakini pia matibabu bure kwa wajawazito bado ni tata, lakini pia aweni tiba ya malaria kwa watoto wachanga ikija.